Imefahamika kuwa kiungo mshambuliaji wa Simba raia wa Msumbiji Luis Jose MIQUISSONE Konde Boy ndiye ambaye aliyetoa mapendekezo ya usajili wa kiungo mshambuliaji Pachoi Lau Há King anayekipiga UD Songo ya nchini huko. Imeelezwa kuwa Simba imepanga kumsajili kiungo huyo wa kimataifa raia wa Msumbiji katika kukiboresha kikosi chake kinachojiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2020 na 21. Wakati Simba ikiwa katika mipango hiyo ya kumsajili nyota huyo, imepanga kuachana na kiungo wao mchezeshaji raia wa nchi ya Kenya Francis Nyambura Kahata ambaye mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea, Simba imemtumia Luis Jose MIQUISSONE kufanikisha usajili wa kiungo huyo ambaye ni wa pembeni atakayetua kuichezea timu hiyo kwenye usajili wa dirisha dogo la msimu huu. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa Luis Jose MIQUISSONE alimpendekeza jamaa huyo mara baada ya viongozi kumshirikisha kuhusu usajili wa kiungo wa kimataifa mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi akitokea pembeni. Ameongeza kuwa kwa sasa mazungumzo yanafanyika na kikubwa juu ya kumalizika ama kumalizana kiungo huyo ambaye atatoa rasmi pindi usajili wa dirisha dogo litakapofunguliwa Novemba mwaka huu. Namnukuu, anasema usajili wa Pachoi anafanikisha Luis Jose MIQUISSONE ambaye kwa wakati wowote utakamilika kutokana na kuwepo mazungumzo hivi sasa kati ya uongozi na mchezaji husika. Uongozi umepanga kuimarisha kikosi katika safu ya ushambuliaji kwa kumsajili kiungo mmoja wa kimataifa mwenye uwezo mkubwa mara baada ya kocha kutoa mapendekezo ya usajili katika dirisha dogo. Viongozi wanamtumia Luis Jose MIQUISSONE kufanikisha usajili wake kwani aliwahi kucheza naye kwenye klabu ya UD Songo, hivyo anamfahamu vizuri na ndiye anayefanikisha usajili wake, amesema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa katibu mkuu wa Simba Arnold Kashembe kuzungumzia swala hilo, amesema kama uongozi jukumu lote ni la usajili lipo kwa kocha ambaye ndiye anayependekeza usajili, hivyo swala lipo kwa kocha na wala hakuna chochote kitakachoshindikana pale tu ambako kocha mkuu Sven Vandenbroeck atakapoeleza yeye anachokihitaji hasa ni kipi ndilo litakalofanyiwa kazi kwa muda huu. Na mapendekezo haya yanakuja kipindi ambacho kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba anahitaji kuweza kuachana na Francis Nyambura Kahata ambaye alitokea Gor Mahia nchini Kenya. Alifanya vizuri kunako msimu uliopita, lakini kwa sasa anaonekana kama kupata namba ya kusuasua, lakini ili kujiimarisha pia na michuano ya kimataifa na nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hapa nyumbani kumekuwa na ushindani mkubwa. Ikumbukwe Simba wamefungwa michezo miwili mfululizo, na hivyo wana kazi kubwa ya kuweza kuangalia jinsi na namna ya kufanya marekebisho katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza pia kuwa katika wakati mzuri na mengine mbalimbali. Hayo ndio ambayo kwa kiasi kikubwa niliona ni vyema kukujuza kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo. Nadhani huu ni wakati wa Simba kuachana na Francis Nyambura Kahata na kuamua kumsajili mchezaji huyu ambaye ana dili lake linakamilishwa na Luis Jose MIQUISSONE ambaye anaitwa Lau Há King ambaye anatokea pale UD Songo. Je, unaweza kuwa usajili wa aina gani? Kumbuka dirisha dogo la usajili linafunguliwa mwezi Novemba tarehe 15, ni mwezi unaokuja, siku chache tu kutoka sasa, mama saa machache kutoka sasa, tutaangalia tarehe 15 Novemba, maana yake litafunguliwa dirisha hilo na tutaona kipi kitakachofanyika. Kumbuka Young Africans wameshakwisha kumsajili mchezaji kutokea Burundi na kinachosubiriwa ni kutua kwake tu kutimia pale kunako tarehe yenyewe madirisha yatakayofunguliwa na anaanza kazi rasmi na Young Africans. Mtazamo wako ni upi? Niachie maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha uweza kuiandika kupitia hapa